Game imechangamka sana na imechangamka zaidi hasa pale Diamond Platnumz alipotangaza kwamba atakaa kwenye trend kuanzia Julai mpaka Januari bila kuondoka. Umeona bana, sasa watu wamekuwa wakiparangana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wana muondoa hapo namba moja kwenye trend, lakini ni kama vitu vinagonga mwamba hivi. Tuliamini sana ngoma ya Sumu ya Alikiba na Marioo ingeweza kumuondoa Diamond hapo namba moja, lakini tunaona tunaenda siku ya 9 hii bado yuko namba moja pale akiwa ni Diamond pamoja na Jux kwenye Enjoy, au sio bwana?
Marioo. Okay.
Okay.
So watu wamekuwa wanatoa mangoma kwa lengo la kuonesha ukubwa, kwa lengo la kuonesha uwezo. Wengine wanasema wagombanii trend, lakini ndio hivyo kia aina aina hiyo trend wanaipiga kijicho pembe. Sasa na utagundua hivyo siku wakimng'oa Diamond pale namba moja, ndio utagundua kumbe hao jamaa walikuwa wanapigania trend, huku kwingine walikuwa wanazuga tu, au sio bwana?
Okay.
Lakini game iko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, riski inapatikana.
Safi, safi sana. Sasa hivi unajiita Blue Chawa BabaLevo. Nini maana Blue Chawa? Kwanza jina lilikujaje hili?
Jina Blue Chawa bana lilikuja baada ya kuona neno chawa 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 chawa, nikataka nikatengeneza la kwanza nikaita Chawa Pro Max.
Yeah.
Sasa kama unakumbuka, umeona bana limekwenda.
Nalikumbuka vizuri, yeah.
Sasa this time around nikaona bana nibadilishe sasa hivi niite Blue Chawa, au sio bana? Na yenyewe linaenda, mwisho wa siku nitabadilisha, nitaita majina mengi, lakini Chawa itakuwa identity yangu pale mbele, kwa sababu naona machawa wamekuwa ni wengi sana na riziki inapatikana. Na ni kazi sana kwenye hii game kuwaondoa machawa, kwa sababu tajiri hawezi kuwa anajisemea mwenyewe, ataonekana kama wewe ni mtu amechanganyikiwa. Yaani mtu mimi ni tajiri, mimi nina hela, mimi nanunua mapombe, mimi nafanya, anaonekana ni mtu limbukeni amechanganyikiwa. Watu wanatakiwa wamsemee vitu vyake. Machawa watadumu. Yes.
Big up sana kwako BabaLevo. Ukizungumzia hapo kwenye uchawa na kwenye ubalozi ambao umetoka kuzungumzia hivi sasa, tumegundua kwamba ama tumeona hivi karibuni wewe pamoja na Mwijaku mmekuwa mkiteam up na kuwa mabalozi wa baadhi ya brands, au sio? Na mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Mnaonekana kama machizi hivi, lakini mwisho wa siku mnapiga hela kichizi. Umeona eh? Nataka nifahamu kama mmeshafikiria kuendeleza huu upamoja wenu kwenye kazi labda pengine tofauti, yani tofauti na ubalozi ama promotions, mkafanya kazi zingine tofauti kama kwenye siasa labda pengine au kwenye kampuni kubwa, kwenye kampeni kubwa kubwa za kinchi, kwa mfano kama sasa hivi labda Mwenge na nini.
Combination yangu mimi na Mwijaku hapana. Niliona kama ataniharibia kwa sababu unapofanya kazi na makampuni pia kuna kitu kinaitwa ubinadamu, na pia kuna lazima uwe una behave. Unajua kuna makampuni mengi huwa yanahitaji mtu ambaye anaweza akalinda siri yao hata kama wataachana na wewe.
Okay.
So huwezi kuwa unafanya kazi na kampuni hii, baadaye ikimaliza mkataba na wewe ukaenda kufanya kazi na kampuni nyingine ambayo inafanya biashara the same na ile kampuni ambayo imekuacha, ukaanza kusema vibaya, ukaanza kutoa masiri ya ile kampuni. So kwa ndugu yangu niona kama vile ukimkataza hilo yeye ndio anapenda. So that is not good. Unakuwa kama vile kigeugeu, unakuwa haueleweki. So kwa mimi upande wangu nikaona hapana, siwezi kuendelea naye. Kwa hiyo tumebakiza kampuni chache ambazo tulisha saini mkataba naye. Kwa hiyo nikimaliza hizo hatutaweza kuendelea na yeye kwenye kutupromote kwa pamoja.
Okay.
Ada, tuachane na masuala ya uchawa, tuachane na masuala ya mabrand ambassador. Sasa hebu nikuulize swali la kimziki kidogo. I just remember ulituannouncia kwamba very soon unaachia kazi yako mpya ambayo inakwenda kwa jina Amen, but ulipomsikia tu mtu mzima Diamond Platnumz like nitakaa trending mpaka mwaka 2024, sijui masuala ya January tukutane and stuff like that, wewe ukawa umepostpone kuachia hiyo kazi yako. Hivi nini kilisababisha labda so far so good? Mimi I try to guess.
Okay.
Kiuhalisia nilikuwa nimepanga kuiachia, lakini baada ya kutoka ya mvululu wa mangoma, watu wanaachia mangoma mfululu, nikaona nitoe mguu kwanza ili kuupisha huo upepo usije ukaondoka na ngoma yangu. So this time around tumeshamaliza kushoot video mimi na Diamond Platnumz.
Okay.
So nategemea muda wowote, saa yoyote tunaweza tukaachia huo wimbo wetu.
Safi, safi sana.
Ala.
Safi. BabaLevo, wewe kama msemaji usio rasmi wa Diamond Platnumz, sasa hivi kuna shutuma kubwa sana kwa Diamond kuhusiana na yeye kukopi na kupesti ngoma kadhaa za wa Nigeria. Na of course ngoma zinapangwa kabisa pale. Nataka nifahamu Diamond huwa anajisikiaje anaposhambuliwa hasa kwenye mitandao kuhusiana na yeye kuambiwa kwamba anakopi na kupesti hizo ngoma za wa Niger?
Umesema kama msemaji wa Diamond Platnumz. Watu wanaosema Diamond anakopi ngoma, anakopi na kupaste, ni watu ambao kiuhalisia wanakuwa hawajui wanachokimaanisha.
Okay.
Diamond Platnumz ni kama wasanii wengine tu ambao wako wana nafasi kubwa sana duniani, ambao huwa wakifeel ngoma, wakiipenda ngoma, wanaweza wakachukua baadhi ya vitu wakaviingiza kwenye nyimbo zao na wimbo ukawa mzuri. So ni vitu vya kawaida. Nimeona Burna Boy tangu ameanza muziki mpaka leo kasha copy ngoma 59, nyimbo 59 amesha copy. Umeona bana? Nimeona Diamond mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe ni nyimbo 4 peke yake ambazo amesample na kuweza kufanya. So na Burna Boy nasikia sasa hivi ndio namba 1 Afrika tunapokubaliana mimi na nyie, kwa sababu anajaza viwanja Marekani na nini na nini.
Kweli, kweli, kweli.
Wala it's not big deal yani, wala sio kitu cha kuzungumzia sana kuonesha kama Diamond sijui amekopa mfanyaje. Ni maneno yao tu ya chuki na watu ambao hawampendei, hawamtakii mema Diamond Platnumz. So that is.